Kwenye Kilimo Ngoma mitindo ya Kiafrika. Wacha nikupatie historia fupi ya mwanamuziki huyu hapa ambaye anakwenda kwa jina la Defao. Defao. Jina lake mahalisi kabisa anakwenda kwa jina la Matumona Francisco. Amezaliwa mwaka 1958, yani Disemba 31 mwaka 1958, lakini pia anajulikana kama Generali Defao. Generali Defao. Hii jina bwana alipata kipindi fulani akiwa kule Ghana. Generali Defao, papa ya watu. Baada ya kwenda kule Ghana na kufanya show, kupiga burudani pale, alitunza sana mabinti ambao walikuwa kule Ghana. Katika ukumbi mmoja unakwenda kwa jina la Oxahai. Aliwatunza sana mabinti pale, aliwamwagia pesa, akamwagia pesa. Kwa hiyo moja kwa moja akapatia jina yeye Generali, yani Papa Defao Generali. Bwana, huyu ni mwimbaji wa muziki wa nyimbo za kutokea pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC Congo pale. Lakini pia Defao anakuwa kwa jina la Defao, yani Matumona, Defao Matumona. Hii Matumona ni jina ya baba yake Matumona Defao, Matumona, na alionekana kama miongoni mwa waimbaji wa Kongo wenye majina makubwa sana, na aliweza kujichukulia umaarufu mkubwa sana pale DRC Congo. Ulikuwa ukimzungumzia Generali mwenyewe Defao, yani watu wote ni kama kwa hapa nchini Tanzania sasa hivi, kwa hivi sasa umzungumzie msanii ama mwanamuziki kama Diamond Platnumz. Bana, kazi zake za muziki hasa anazifanyia pale pale nchini kwao Kongo, lakini alizaliwa ama alianza kuimba mwaka 1976 kwenye makundi madogo madogo huko mjini Kinshasa. Lakini nikwambia kwamba tu pia Papa Mopao ama Defao yeye akiwa na umri wa miaka 13 alishaanza kujiingiza katika masuala ya kimuziki muziki, lakini japo wazazi wake walikuwa kidogo ni ngumu kumuelewa. Lakini jambo ambalo halitawahi kusaulika kwa Papa Mopao, akiwa darasa la tatu, akiwa darasa la 4 alishawahi kukamatwa na jeshi la polisi pale Kinshasa, DRC Congo, kwa tuhuma tu za kumchania mwenzake nguo. Kwa ni mwanamuziki ambaye kidogo alikuwa na ile asili ya ukorofi ukorofi, ubabe ubabe. Ingekuwa ni kwa hapa mkoani Kilimanjaro, tungekuwa tunachukulia kama watoto wa shule fulani hivi, nisiwataje hapa. Yani ulikuwa ukizungumzia kina Defao ama kina Papa Defao walikuwa ni watu ambao walikuwa na yale mageng ya kwanza. Defao naye pia alikuwa na geng ya kwake, kwa hiyo ilikuwa ni hatari kweli kweli. Lakini pia jambo la ajabu ni kwamba pia moja ya jambo pia ambalo litawahi kusaulika, ana historia ya kumpiga mwalimu akiwa shuleni ambalo lilimpelekea pia yeye kuweza kunyima matokeo yake ya darasa la 7. Jambo jingine ambalo pia liliweza kuvunja rekodi, huyu jamaa bwana yeye mbali na hapo alishawahi kufungwa na kutoroka. Alishawahi kufungwa Central na kutoroka. Sasa yani akiwa bado katika pia umri mdogo. Sasa ni hatari kweli kweli, msikilizaji Mtanzania, popote pale ulipo. Yuko na burudani nyingi ambazo zimewahi kufanya vizuri katika tasnia ya muziki wa dansi, lakini nikufahamishe tu kwamba nikiwa nakwenda kumaliza maliza jina la kitambulisho shakwambia, anakwenda kwa jina la Matumona Defao Lulendo. Amezaliwa Disemba 31 mwaka 1958 Kinshasa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aina ya muziki ni sukus na muziki wa dansi pia. Ni miongoni mwa nyimbo ambazo jamaa anazifanya ama Papa Defao yeye anazifanya. Kazi yake yeye ni mwimbaji, lakini pia ni mtunzi wa nyimbo, ni mwanamuziki, sauti, gitaa, pia ni mtaalam sana wa kupiga vyombo, ala mbalimbali pia anagusa. Miaka yake ya kazi ni kuanzia mwaka 1976 hadi sasa. Na nikwambie tu kwamba mpaka sasa hivi Papa Defao yeye mpaka sasa hivi ana watoto takribani 11. Si mbaya, anafukuzana fukuzana na watoto wa Nyoshi Ali Sadati. Ana watoto 11, lakini pia ana wake wanne. Jenerali kama jenerali, mtu mzito, Defao kama Defao. Kwa leo tuishie hapo, si ndio?
Kwa leo tuishie hapo, na hii hapa ni Kili Moto Ngoma, msikilizaji popote pale ulipo. Mambo yanazidi kwenda vizuri kweli kweli, mambo ikiwa ni matamu namna hiyo. Asante sana wote wasikiza miondoko ya Kiafrika, lakini kwa leo ndiko tutakuja kumwangalia kidogo Papa Mukulu, Papa Mukubwa, Papa Maye, Papa ya Mayeno, Papa Ndakio. Si mwingine alikuwa anakwenda kwa jina la Defao. Lakini nikwambie tu kwamba ako na album za kutosha. Yuko na album ya kutosha. Mwaka 1985 alitoa album, tena alitoa album mbili. Lakini pia mwaka 1986 alitoa pia album. Lakini pia mwaka 1989 pia alitoa burudani moja hivi ambayo ilikuwa ni kali sana, ambapo ndani huko alikuwa Koffi Olomide, kulikuwa na Pepe Kalle, Lukanto, na burudani nyingine nyingi tu ambazo amewahi kutoa, lakini pia ana album nyingi ambazo yuko nazo. So big up sana kwake kwa sababu bado anaendelea kupambana na kuhakikisha kwamba anaendelea kujiweka katika nafasi nzuri. Ulikuwa ukimweka Defao, ukimweka Koffi Olomide, ukimweka Nyosha Ali Sadat, ukimweka Papa Wemba, Papa Wemba bwana ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika muziki wa dance pale DRC Congo. Bwana, mimi naitwa Jisho Mkiramweni na hii hapa ni Kili Moto Ngoma midundo ya Kiafrika.
87.5 Kili FM.
Production present.